Bwana, karibu sana tuianze tamthilia yetu ya Game of My Destiny. Hasa bwana mkubwa huyu anaitwa Kemal. Kemal alikuwa akiongea na mke wake aitwaye Asia. Hasa bidada Asia alikuwa anaambiwa kwamba hivi hiyo mimba ulioshika itanipa ugumu sana, sababu sasa hivi maisha yangu yamekuwa magumu kinoma noma. Isitoshe na huyo binti ambaye umemzaa kwanza Nergis, kumpeleka tu shule maisha yatatugharimu kinoma noma. Hasa hapo ni miaka nyuma. Hasa miaka sasa hivi, miaka ya leo hii, huyu dogo janja anaitwa Urgu. Hasa udogo janja hajui kwamba anaongea naye ni baba yake mzazi ambaye aliwatelekezaga huko nyuma. Hasa dogo janja akati anaongea na huyu mwamba ambaye anaitwa Kemal, bidada Nergis sasa hivi amekuwa. Kwa hiyo akamchukua mdogo wake akamwambia achana na hao watu usiongee nao. Hasa kumbe bana Urgu pamoja na Nergis sasa hivi wanaishi kwenye nyumba ya baba yao, yani bila kujua kwamba huyu bwana mkubwa Kemal hao wanaishi nao ni baba yao. Alafu na leo hii sasa ni birthday ya huyu bwana mkubwa Kemal, mtoto wake mwingine wa kiume ambaye amezaa na bidada aitwaye Heli. Sasa hapa katika kule sevia chakula, bidada Asiye ndiye alikuwa anagawa kile chakula. Kwa hiyo bahati mbaya akamchoma bwana mkubwa Kemal kwenye mikono. Kisha baada ya pale sasa bwana mkubwa Kemal akiwa pale kwenye kikao sasa cha familia, huyu shemeji yake akaanza kuleta chokochoko. Chokochoko zile ni kwamba hivi huyu bwana mkubwa shemeji mtu bana alikuwa ataki kabisa bwana mkubwa Kemal aje hapo kwenye hiyo birthday. Sasa baba yake anamwambia hivi, mimi ndo niliyemuita na nimemuita hapo kwa sababu moja tu. Naona sasa hivi wewe ofisini kwako, kazini kwako, kwenye kampuni yako unatutia tu hasara. Kwa hiyo nakuomba Kemal ubaki hapa ili uweze kutupa kampuni yetu thamani. Bwana mkubwa kusikia vile kwamba anatakiwa kubaki Istanbul, afu akicheki sasa hivi familia yake ya zamani ya kina Asiye ipo hapo hapo Istanbul. Sasa bidada Asiye baada ya kugawa chakula sasa pale alitoka na kwenda kumpa msaada bidada mmoja mfanyakazi aitwaye Gulsam kwenda kuandaa chumba cha bwana mkubwa Kemal pamoja na mke wake wa sasa hivi Helen. Bidada akaangalia kile chumba akashindwa kabisa uvumilivu kumtandikia mwanamke mwenzake, akaondoka. Ile kutoka nje akakutana na mchizi Kemal. Kemal akalazimisha akamvuta mpaka chumbani. Sasa kwenda chumbani bwana mkubwa Kemal alichukua anataka ni jambo moja tu, amsamee sana sana sana. Na anachouliza sasa hivi imekuwaje mpaka binti yake amepata ajali, huku bidada Asiye akimwambia tafadhali na kuomba achana kabisa na kuitaja taja familia yangu kwenye mdomo wako. Hasa bwana mkubwa Kemal akaanza kuongea akisi ya kwamba bwana mkubwa shemeji yake ambaye aitwaye Mahiri sasa hivi huyo ndo mke wake. Kumbe bidada hata sio. Baada ya pale bana bidada Asiye alitoka nje na kuanza kuangua kilio huku akikumbuka yale maisha ya nyuma ambayo alikuwa akiishi na bwana mkubwa Kemal. Yaani maisha fulani vile, hata kama alikuwa ni dhiki lakini alikuwa na upendo wa kutosha. Moment zote nzuri nzuri za bidada Asiye pamoja na bwana mkubwa Kemal. Ila sasa hivi bwana Kemal ameshajipata, ameamua kumkataa. Sasa anaenda kumfokea mke wake mpya aitwaye Heli na kumwambia kwamba hivi, mimi sio mume bwege, mwambie babako sitaki kufanya naye kazi. Kama ukishindwa mimi nitaenda kumwambia mwenyewe. Sasa bidada Heli anamwambia tafadhali nakuomba tusherehekee kwanza birthday ya mwanangu, alafu hayo mambo mengine tutakuja kuyazungumza mimi na wewe. Ila kwa sasa hivi mbona sikuelewi sana Kemal? Hilo ndio swali ambalo bwana mkubwa Kemal ameulizwa na bidada Heli mke wake wa sasa hivi. Je, ataweza kulijibu ama atamkalia kimya?